Moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza mzigo. Profesa Pembe, nadhani unakubaliana naye, tutakuwa tumepunguza mzigo wa watu ambao wanaenda hospitali. Of course muhimu tu ni kuwapima na kujua kama ni negative au ni positive, lakini kama huna dalili tutakwambia lena kafanye self isolation. Kwa hiyo kwa ambao mnajitolea, ni rai yangu kwenu kutumia lugha ya busara, ya ustaarabu, ya kutoa elimu, ya kutoa huduma na kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Na kama nilivyosema, mtakavyojibu nyie itakuwa ndio taswira ya serikali katika utoaji wa elimu, ndio itakuwa taswira ya serikali ya Wizara ya Afya katika utoaji wa elimu na taarifa kwa jamii. Na mwisho niseme jambo moja kwamba kumekuwa na taarifa kuhusu utoaji wa taarifa za mwenendo wa COVID-19 nchini. Kama niseme tu ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kwa kipindi cha takriban siku 7, wiki moja, hatukuweza kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini, taarifa za maabara, kutokana na kuwa sasa hivi tunafanya zoezi la maboresho ya huduma za maabara taifa ya afya ya jamii. Kama mnavyofahamu, kuna kazi za kiufundi zinaendelea. Kwa hiyo nitoe hofu tu wananchi kwamba ndani ya siku chache kazi itakuwa imekamilika, na hivyo tutaendelea kutoa taarifa kwa umma mara kwa mara kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania. Lakini wakati hatutoi taarifa za maabara, nitumie fursa hii kuwataka wananchi kuzingatia kuwa ugonjwa wa Corona bado upo nchini Tanzania, na ugonjwa huu ni wa hatari na unasambaa kwa haraka. Vile vile wagonjwa wapo na vifo pia vinavyotokana na COVID-19 vipo. Kwa hiyo ninawasihi wananchi waendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya, lakini vile vile ninawasihi wananchi tuondoe hofu. Ni muhimu kutambua kuwa ugonjwa huu tutaendelea kuwa nao kwa miezi kadhaa. Hivyo inatupasa kujifunza kuishi nao huku tukichukua tahadhari ya kujikinga kama yalivyo magonjwa mengine ya kuambukiza. Corona ipo, muhimu ni kuondoa hofu na kuchukua tahadhari ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huu kama yalivyo magonjwa mengine ya kuambukiza. Kwa hiyo tuendelee na shughuli zetu za ujenzi wa taifa. Shughuli za kilimo ziendelee, shughuli za biashara ziendelee, shughuli za uvuvi ziendelee, shughuli za uzalishaji mali ziendelee, shughuli za ujenzi ziendelee. Kubwa ni kuchukua tahadhari, kila mtu kwa nafasi yake, kuchukua tahadhari ya kujikinga, na tunaendelea kusisitiza kujitahidi kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Hili jambo nimeona niliseme kwa sababu tunaweza tukajenga hofu kubwa wakati ugonjwa huu upo na utaendelea kuwepo kwa miezi kadhaa. Kwa hiyo muhimu tuchukue tahadhari ya kuishi naye. Kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka, kuzingatia umbali wa mita usiopungua 1 kati ya mtu na mtu. Ingawa hapa sioni kwa watu wa habari, na mara nyingi huwa nawaambia yani nyie. Na jingine ni kuzingatia maelekezo ya jinsi ya kukohoa, unapiga chafya, unatumia kiganja. Na sasa pia Dr. Ama muangalie, kwa sababu hata hizi taarifa ambazo tulizitoa zilikuwa ni za kujiandaa, preparedness. Sasa tuko kwenye response, tuko katika mwitikio wa kitaifa. Kwa hiyo tutoe taarifa ambayo watu zitawasaidia katika kupambana na ugonjwa huu. Kwa hiyo maisha ya inabidi yaendelee kwa kuzingatia tahadhari zote ambazo tunaelekezwa na watumishi na wataalamu wa afya. Na ndio maana leo tunafanya kikao hiki, tuko wachache lakini kuna watu 86 online. Kwa hiyo ni mojawapo ya jitihada, au wameongezeka? Wameshafika 100. Kwa hizo ndiyo mambo ambayo tunataka kuyafanya.
Silaha kubwa ya kujikinga dhidi ya korona na magonjwa mengine ni kinga. Kinga ni kupata elimu na taarifa sahihi. Kwa hiyo kama walivyosema wenzangu, pamoja tutashinda. Na mimi narudia tena kutumia fursa hii kueleza msimamo wa serikali kuendelea kufanya kazi na mashirika na wadau wote ikiwemo Shirika la Afya Duniani, WHO, UNICEF, UNFPA, UN Women na wadau mbalimbali wa maendeleo, sio tu katika mapambano dhidi ya korona, lakini katika kutatua changamoto mbalimbali za afya. Tunawashukuru sana wadau wetu wakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi, vyombo vya habari na wengine wote, taasisi za utafiti, taasisi za kielimu na wananchi kwa ujumla ambao wanashiriki katika mapambano haya. Baada ya kusema hayo, pamoja tutashinda korona, pamoja tutaweza kuweka mifumo madhubuti na sahihi ya utoaji wa afya ili mwisho wa siku tuweze kuwa na Watanzania wenye afya bora ambao wataweza kushiriki katika ujenzi wa nchi. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuzindua kituo cha kupokelea, kituo cha huduma za simu kwa wateja, Afya Call Center. Asanteni sana.
Haya, makofi mengi sana nakata. Tayari uzinduzi wa Afya Call Center umeshafanyika.